Mimi kwanza nimevutiwa na vitu kama hivi leo kuona mama hawa wanahifadhi Qur'an, na mimi kama mama inshallah mwakani na mimi nitaingia kuhifadhi katika ya kuhifadhi Qur'an, na nitaingia katika mashindano haya kwa sababu yani nimependa, nimefurahi na nimetamani.
Wengine kuanzia mashindano yameanza mpaka mwisho tulikuwa tukitoa machozi, mama zetu vilema ambao wengine hawaoni, kila mmoja alikuwa na udhaifu ambao Mwenyezi Mungu amempa, lakini sisi watu wazima tumekuja kwa ajili ya kutizama mashindano haya. Hakika ni mashindano ambayo yamegusa moyo wa kila mmoja.
Kwa nafasi hii kuwaomba wadau mbalimbali wa Qur'ani na wengineo, mataasisi, watu binafsi, makampuni ambao wanasikia vipaza sauti hivi muda huu waweze kutushika mkono katika kuyafanikisha mashindano haya, kwani mpaka hivi sasa bado hatujapata mdhamini mkuu ambaye anaweza akadhamini mashindano haya kwa kiwango chote cha zawadi kuanzia kwa mshindi wa kwanza juzuu moja mpaka mshindi wa mwisho juzuu 30. Niwaombe sana muweze kutuwasiliana nasi ili kuweza kuona jinsi gani mashindano haya mwakani mnaweza kuyashika mkono.
Kwa jina naitwa Asha Shela Rashid, natoka Madrasa Kama Kitunda Magole. Kwa kweli mashindano nimeona vizuri na nimejitayarisha vizuri. Tulianza katika michujo, tulikuwa tuna michujo mitatu. Nashukuru katika hiyo michujo yote nilifanya vizuri. Leo ndio tumefika kilele cha mashindano haya. Nashukuru Allah amekubaliwa dua yangu na leo nimepata huu nafasi ya kwanza. Nashukuru alhamdulillah.
Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba mlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba mjalie rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, msimamie katika kazi zake Rais Mwinyi, mzidishie hekima na busara Rais Mwinyi, mzidishie hekima na busara Rais Mwinyi, mjalie mgeni rasmi wa shughuli hii Mama Siti Mwinyi, msimamie katika kazi zake Mama Siti Mwinyi, mpe kila lenye heri katika maisha yake mja wako huyu. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba wajalie viongozi wetu wa dini na serikali, wasimamie katika kazi zako waja wako hawa.
Naitwa Hajat Zubeida Abdallah, ni mkurugenzi wa vituo vya yatima Amani Foundation for Orphanage, ambapo head office inapatikana pale la Kigamboni, mtaa wa Kibugumo. Tunashukuru alhamdulillah, leo nimepata mwaliko kuja katika mashindano haya ya Qur'an, na kwa kweli mashindano yamefana. Mashindano haya wa kina mama wa Kiislamu ambao ni watu wazima. Leo nimeona hapa mpaka mama ambaye ana miaka 77 amehifadhi Qur'an. Ni jambo kubwa ameandaa ndugu yetu huyu Mohamed Samata, na Qur'ani ndio mpango mzima wa maisha na kila kitu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Qur'ani tunatakiwa tuihifadhi, Qur'ani tuisome na kuielewa na kuihifadhi, kama leo tulivyokuja hapa katika mashindano haya ya Qur'ani. Wameweza, wamejitahidi, wamehifadhi juzuu 1 mpaka 30. Sio maskhara, lakini ukijitahidi unaweza na inawezekana, pambana tu. Kwa hiyo tuanze kuwahifadhisha watoto wetu Qur'an tangia wakiwa wadogo, na mpaka utu uzimani watakuwa wanaendelea na Qur'ani yao. Mimi kwanza nimevutiwa na vitu kama hivi leo kuona mama hawa wanahifadhi Qur'an, na mimi kama mama inshallah mwakani na mimi nitaingia kuhifadhi katika ya kuhifadhi Qur'an, na nitaingia katika mashindano haya kwa sababu yani nimependa, nimefurahi na nimetamani. Kwa hiyo mimi kama na mama ambaye nalea watoto mayatima na tuko na watoto tunawafundisha dini na tunawasomesha Qur'an, na sisi watoto wetu tunawahifadhisha wote, wanahifadhi Qur'an, lakini tu bado tuko katika mwendelezo wa kuhifadhi Qur'ani, waisome inavyotakiwa kwa hukumu zake zote, ili baada ya hapo wakiingia katika mashindano basi waende wakafanye vizuri. Kwa hiyo sisi tuko na hilo zoezi la kwamba wanasoma Qur'an lakini na kuihifadhi, lakini tukiwaandaa taratibu, siku tukiibuka Amani Foundation zile namba moja, namba zawadi namba moja kuanzia juzu ya kwanza mpaka juzu 30 zitaingia Amani Foundation for Orphanage. Kwa hiyo Ehe, ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Qur'ani ni maisha.
Asante sana, nadhani inatosha.
Asante sana, lakini pia tuendelee kuwaombea viongozi wetu wakuu, marais wetu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi, kwa kazi kubwa wanazozifanya, lakini tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu mtukufu aendelee kuwapambania, kuwapa nguvu na ujasiri kuendelea kupiga kazi kutuletea maendeleo wa Tanzania. Lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu huu unaokuja mwezi wa 10, basi tuendelee Watanzania wote kuendelea kuilinda amani ya nchi yetu na tuilinde kwa nguvu zote amani hii. Kama ilivyo sasa hivi ni amani, basi amani iendelee dumu daima. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu mtukufu, maombi yawe mengi kila kona Tanzania, tuendelee kuomba ili Mwenyezi Mungu alete taifa hili katika amani. Asante sana.
Viongozi wote wa nchi tumewaombea dua hapa leo na kuiombea nchi yetu amani katika kipindi hiki kigumu ambacho tunachoendea cha uchaguzi mkuu wa kuchagua marais wa bunge na wengineo. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba wadau mbalimbali wa Qur'ani na wengineo, mataasisi, watu binafsi, makampuni ambao wanasikia vipaza sauti hivi muda huu waweze kutushika mkono katika kuyafanikisha mashindano haya, kwani mpaka hivi sasa bado hatujapata mdhamini mkuu ambaye anaweza akadhamini mashindano haya kwa kiwango chote cha zawadi, kuanzia kwa mshindi wa kwanza juzuu 1 mpaka mshindi wa mwisho juzuu 30. Niwaombe sana muweze kutuwasiliana nasi ili kuweza kuona jinsi gani mashindano haya mwakani mnaweza kuyashika mkono.
Kwa jina naitwa Ukhti Siti Hussein Ali, natokea Vikindu katika Ibn Jazari Schools, nikiwa kama jaji wa kiongozi wa mashindano haya, mashindano ambayo tangu tumeanza kwa namna moja ama nyingine, kila tunavyokwenda mbele tunaona kwamba tunapiga hatua, lakini pamoja na kupiga hatua tulikuwa tunaiomba jamii au mikoa mingine au wahusika ambao wanashughulika na hili swala la tahfidhul Quran kwa hapa Tanzania kuweza kuwafikia mikoa mingine na kuhamasisha swala hili lisishie hapa, na vile vile tunawasisitiza ya kwamba kusimamia, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Qurani ina mpangilio wa usomaji wake, na sisi tumeshuhudia kwamba hapa yani usomaji, kuna baadhi ya mikoa usomaji sio mzuri. Kwa hiyo tunaomba zile taasisi ambazo zinahusika na tahfidhul Qurani hapa Tanzania ziwafike waalimu wa mikoani, sehemu ambazo li jambo halijahamasika, wahamasishe ili li jambo lipate kwenda mbele, na vile vile akina mama kushiriki katika kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukifanyia kazi, kwa maana kuelimishwa na sio kuhifadhi tu, kupewa maana na nini Mungu kasema, kwa sababu unapomuelimisha mwanamke tunasema kwamba umeelimisha jamii, kwa sababu mwanamke ni mama na mwanamke ni mlezi. Sasa endapo kwamba mwanamke huyu utamhifadhisha Qur'ani na utampa malengo au maelezo ambayo yanaendana na ile Qur'ani, basi tunaweza tukapata tatizo, tunaweza tukapata taifa ambalo ni zuri na taifa ambalo lipo katika maadili yaliyo mema kabisa, tukaondokana na huu mmomonyoko wa maadili ambao umetukumba tuseme dunia nzima. Lakini kwa namna moja ama nyingine, mmomonyoko huu wa maadili tunaweza kusema kwamba ni kwa kiacha kitabu chetu kitukufu cha Qur'an.
Kwa jina naitwa Asha Shela Rashid, natoka Madrasa Ikama Kitunda Magole. Kwa kweli mashindano nimeona vizuri na nimejitayarisha vizuri. Tulianza katika michujo, tulikuwa tuna michujo mitatu. Nashukuru katika hiyo michujo yote nilifanya vizuri. Leo ndio tumefika kilele cha mashindano haya, na nilikuwa nimejiandaa vizuri kwa kufanya muraja na kwa kumwomba Allah aniwezeshe kupata nafasi ya kwanza. Nashukuru Allah amekubalia dua yangu na leo nimepata huo nafasi ya kwanza. Nashukuru, alhamdulillah.
Wito wako ni nini kwa kina mama wengine?